Now, vipengele 10 ambavyo nataka nikimbie navyo mbio hapa, hasa vipengele 10 kiongozi ambavyo vitakusaidia katika kujua au katika kufahamu katika kumpata mwenza sahihi. Lazima kwanza ujiulize mambo yafuatayo. Nimesema jambo la kwanza, lazima ujiulize, je, unajua sababu kwa nini unataka kuolewa au unataka kuoa? Ni muhimu sana ukajua na kuzingatia hiyo, kwamba usije kuwa unakimbilia tu kwenye ndoa kutaka kuolewa au kuoa kwa sababu tu una kiu ya sex. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya kiu ya sex, wala usiingie kwenye ndoa kwa sababu unataka kuzaa mtoto. Unaweza kuzaa mtoto bila kuingia kwenye ndoa, bila kujiingiza kwenye commitment za ndoa, lakini usiwaze kuingia kwenye ndoa, usianze kutafuta ndoa, commitment za ndoa, eti tu kwa sababu una kiu ya kuzaa mtoto, kwa sababu ukishazaa mtoto wako commitment ya ndoa itakushinda. Wengi wenu mnakimbilia kuingia kwenye ndoa kwa sababu mnaona mnazeeka, si ndio? Unaona umri unaenda, oh my age, you know my age, I'm getting old without a baby. Kwa hiyo una jump into marriage because you need a baby. Alafu mara ukishazaa mtoto wako, matatizo yanaanza kwenye familia. Upumbavu pumbavu na maujinga ujinga mengi unaanza kuyaonyesha onyesha tu kwa sababu hukuwa na akili wewe. Uliingia kwenye ndoa utafuta mtoto, sasa mtoto umeshampata tayari, unajikuta tayari hutaki tena ndoa. Unaanza kuruka na umalaya, uruka huku mara umeshika huku mara umeshika kule, kama ngedere ya ukima kwenye miti. You need to stop that. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu unataka mtoto, wala usiingie kwenye ndoa kwa sababu unataka kuwa tajiri, wala usiingie kwenye ndoa kwa sababu unataka kukimbia umaskini kwenye familia yenu. Ni upumbavu pia huo. Unaingia kwenye ndoa kwa sababu ukimbia umaskini kwenu, kwamba kwetu sisi ni maskini sana, so I need to get married to a guy who is very rich ili mimi nikawe tajiri, ndio kwenye familia ya kimaskini. Ni ujinga kabisa. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya sababu hizo za kijinga hizo. No, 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 no. Namba 2, unaelewa sababu kwa nini Biblia inakutaka kwanza uwe na akili ya kukaa na mwanamke? Katika waraka kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari wa 7 inasema, enyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili. Do you know why the Bible is asking you to do that? You need to ask yourself the question. Namba 3, madhara ya kupenda kufanya ngono na watoto wa kike au kupenda kufanya ngono na mwanaume eti ili akuoe. Unayajua madhara yake? Kuna wanawake ambao wanahonga ngono ili waolewe na matokeo yake wanaliwa, alafu jamaa wanakimbia zao. Lakini pia wako vijana wa kiume ambao wanasema no, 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 maybe before sija kuoa nataka nilale na wewe kwanza. Kwa hiyo anamchukua mtoto wa watu, anamkunyuga, alafu matokeo yake kishamkunyuga anakutana na vitu vya ajabu ajabu huko ndani, anaamua mimi sitaki kuoa. This is not fair, brothers. You cannot be sleeping with every woman in town. You cannot be sleeping with everyone for the sake of testing it kwamba ni tamu au ni chungu. Huo ni ujinga. You need to stop that. Ne? Hivi ni vipengele kiongozi atakuguide wewe kukupa discipline kwanza kwa na mwanamke. Na nitavichambua vyote hivi kwa undani kabisa. Namba 4, unajua hitaji namba 1 la mwanaume? Yaani kama wewe ni mtu wa kike, je, unafahamu, unajua hitaji la mwanaume? What does the man need from you before you start looking for a husband? Kabla hujaanza kutafuta mume wa kukuoa, kwamba bwana, I am looking for a guy, I need a guy to marry me. Do you know the number one need of men? Unajua hitaji lake namba 1? Kama hujui, sit down. You are not ready for marriage. 4, unajua hitaji namba 1, I mean namba 5, unajua mahitaji matatu makuu ya mwanaume? Before you jump into looking for a wife, je, unajua mahitaji matatu muhimu ya mwanamke? Kama wewe ni mwanaume. Kama wewe ni mwanamke, unajua hitaji namba 1 la mwanaume? Hiyo ni namba 4. Lakini point namba 5, je, unajua mahitaji matatu muhimu ya mwanamke? Because you don't just start from nowhere looking for a wife, and yet you don't know what are the major 3 stuff that all women around the world they need. Kipengele cha sita ambacho nitakizungumzia pia ni kuhusu uchumba wa siri. Kina dada wengi sana mmechezewa kwenye hii kona, yaani mmechezewa, mmebuluzwa, mmekanyagwa kanyagwa, mmepigwa pigwa, yani mpaka hamfai tena. Yani hamfai kabisa, yani kusema la ukweli, yani hamnaga yaliyomo tena humo hamna. Kwa sababu uchumba wa siri. Nitaelezea, nitauzungumzia uchumba wa siri hapa pia. You don't go away, you stay here. Naenda kuuzungumzia uchumba wa siri into details. Mwaone hawa wanaume wanaokujaga kwenda kuambia bana, mi bana, I want us to make it a secret bana, it has to be secret, unajua yani tusiwaambie watu, iwe siri yetu mimi na wewe, tusiwaeleze watu. Nitakueleza kwa nini that is not a good idea. It's not a really good idea for you to entertain. Amnaga upenzi wa siri, amnaga uchumba wa siri, na nitaizungumzia hiyo pia. Namba 7, mwanamke mkamilifu, mwanamke siku zote mkamilifu yumo akilini mwa mwanaume.
Kwa sababu duniani humu hakuna mwanamke mkamilifu. Hii ni kichekesho kidogo, si ndio? Yes. Hakuna mwanamke mkamilifu kwenye hii dunia. Mwanamke mkamilifu yuko kwenye akili ya mwanaume. Yaani mimi hapa ninapomtafakari mwanamke ninayemtaka, huyu mwanamke ninayemfikiria kwenye akili yangu huyu, mimi ndio nataka kumtengeneza huyu mwanamke. Kwa sababu she doesn't exist in this world. Kwa sababu mwanamke namtaka mimi, nataka awe mweupe, nataka awe mweusi, nataka awe na matako, nataka awe slim, nataka awe modo, nataka asiwe modo, nataka awe na mguu wa bia, nataka awe na mguu wa kawaida, nataka awe na macho makubwa, nataka awe na macho ya kawaida, nataka awe na midomo hivi, asiwe na midomo vile, awe na mwanya, asiwe na mwanya, awe na meno hivi. Yaani those are the mind of men. So that woman, she doesn't exist in this world. You can't get it all. Kwamba unataka mwanamke mwenye buttocks, upate mwanamke mwenye bwaja, upate mwanamke mwenye mguu wa bia, upate mwanamke mwenye hiki, mrefu kama ngongoti, mfupi kama kipanya. Wewe, that woman, she doesn't exist yet. And so many men, they have such a kind of mind. They are looking for a woman who does not exist into this world. That perfect woman, she's in your brain. She doesn't exist into this world. Now, ili uweze kukutana na the perfect woman in your life, hatua ya kwanza ni lazima ufikie sehemu ya kujiona kwamba wewe ni mpumbavu. Kwamba there's that woman, she doesn't exist. Yani. Hiyo ni spirit, inaitwa ni immorality spirit. Ya kutaka mwanamke mnene, mfupi, mwembamba, mrefu, hivi yeye, mweupe, mweusi, wewe utakuwa una switch time to time that woman. It doesn't exist. Okay, now kipengele namba nimesema mwanamke mkamilifu yumo kwenye akili ya mwanaume. She doesn't exist into this world. She's in your brain. Now, for you to get into her life, mpaka huyu mwanamke umpate sasa, kwamba now she's here and she's ready for you now, marry her. Lazima kwanza my brother ufikie hatua ya kujiona kwamba mi pumbavu kabisa. I am a fool. If you don't get to that point of seeing yourself as a fool, you won't find a beautiful woman. You won't find that perfect woman for you. Kwa sababu that perfect woman you need, she's in your mind. She doesn't exist out here. Namba 8. Ndoa ni kama, anasema tendo, point namba 8, tendo ni kama nyama ya kuku kwangu na nyama ya bata kwake. Nisikilize vizuri. Tendo la ndoa watu wengi wanashindwa kulidescribe kwa maneno sahihi. Lakini tendo la ndoa jinsi lilivyo liko kama vile nyama ya kuku na nyama ya bata. Katika nyama hizi mbili, ya kuku na ya bata, kuna moja kadiri unavyokula ndivyo unajisikia kula zaidi, na kuna nyingine ukila mara moja hujisikii kula tena. Ndiyo description ambayo mimi nitakufundisha hapa kuhusiana na hilo tendo la ndoa na sababu kwa nini you don't need to try it before hamjaoana, kwa sababu kuna impact ambayo najua wengi wenu hamko tayari kuibea. Okay? Najua wengi hamko tayari kuibea. I know for sure. Namba 9, kipengele namba 9 vya kiongozi ambacho tunakwenda kuvipitia vyote vipengele kuanzia cha kwanza mpaka cha 9, na vipitia navyo pia kwa separate videos ndio muweze kujua kwamba we've got a lot of things to learn kwenye mahusiano, a lot of things before you go into the other one. There's za kwanza, hizi ni 10 nyingine ambazo lazima tuzipitie kila moja tena taratibu taratibu ili muweze kupata picha halisi. Namba 9, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Na hao wawili yani mwanaume na mwanamke watakuwa ni mtu mke na mtu mume, watakuwa ni mwili mmoja. Hiki kipengele nitakizungumzia pia cha watu kuwa mwili mmoja na mnakuwaje mwili mmoja, kwa sababu nimeona mara nyingi sana wakati wanandoa wanaanza kuwa mwili mmoja, basi valangati huanza kutokea nyumbani. Na valangati likianza kutokea nyumbani, tayari michepuko inaibuka. Kwa nini? Kwa sababu mnapoanza kuwa mwili mmoja, when you turn to be mwili mmoja, kuna namna fulani hivi vitu fulani fulani waga vinaanza kunyamaza. Yani zile swaga za mapenzi zinaanza kupungua kidogo. Mnajikuta yale zile bashasha bashasha kama zamani mlikuwa mnafanyana, unashangaa vinaanza kuisha. Kwa nini? Kwa sababu sasa the way you feel about this husband, you feel like he is very closer to you. Umeelewa? You feel like he is your family, you know? Unamfeel kama mwanao. Sasa hebu niambie, hivi unaweza kweli kumwambia mwanao, can you ask your child to suck your dick? Of course you cannot. So this is how your husband feels and this is how your wife feels when you want to do that to her. Kwa hiyo kuna hivi vitu huwa vinabadilika, na vikibadilika vinaweza kukuweka kwenye kona ukaanza kushangaa ukafikiri mapenzi yameisha. No, mapenzi hayajaisha. Ujifunze, kaa na mimi hapa, ujifunze, utaigundua hiyo siri vizuri sana kwa nini huwa inatokea. Namba 10, kipengele cha 10 ambacho kitatupa mwongozo kwenye topic yetu hii isemayo unamjuaje mwenzi au mke mwema?
Ni inasema tunawezaje kudumu na kufanikiwa kwenye ndoa zetu? How can we last long? How can we last forever in marriage? Naam. Kwa hiyo hivi ni vipengele 10 ambavyo nataka vituchukue step by step, hatua kwa hatua, twende navyo mpaka tufikie mahali ambapo kila mmoja wenu ataona, wow, now I've learned something today, I've got something good. Okay. Baada ya kusema haya basi, na endelea, usisahau kusubscribe baada ya kuwa umecheki video hii, iko juu hapo, cheki subscription yako, unaweza kwa subscribe pale, become my part of the viewers, ambapo nitakuwa nikirusha video unaweza kuiona wewe wa kwanza. So please usisahau kusubscribe baada ya kuangalia video hii hapa YouTube. Naomba subscribe, na ikibidi watag watu wengine au download hii video, mtumie mtu na mkaribishe kwenye channel yangu ya Robert Suna. Jina langu mimi ni Robert Suna, ndio jina ninalotumia kwenye channel yangu hapa YouTube, na ninaamini kabisa kwamba marafiki zangu wote ambao mko out there na wenye nia njema na kupenda kujifunza mambo kuhusu mahusiano, basi you guys you're going to keep being there for me na kuendelea kulike baadhi ya posts zangu kwenye page yangu ya Instagram ambayo natumia jina la The Womb Man, The Womb Man, the.womb.man, maana yake ni the woman. That's the name of my page in Instagram. Na muendelee pia kumfollow Married Women Talk. Naye pia ni mwanachama au a great member wa page yangu kule Instagram. Kwa hiyo tuna groups za WhatsApp ambazo tunaziendesha za Married Women. Kwa hiyo if you're interested pia you can just check on me on Instagram and I'll tell you what to do next. Asanteni sana na mengi yanafuata baada ya hapa. Kumbuka na video 10 kwanza za haya mambo 10 nimeyazungumza kwenye video hii zinafuata very soon hapa hapa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili ninapoirusha uwe wa kwanza kuiona kwamba imekuja. Na video zote zitakuwa ni sio zaidi ya dakika 10 ili ikupe fursa wewe kutazama na wengine wote. Asante sana. Mwanzoni nilielezea nikasema ukitaka kuweza kuzidownload hizi video from YouTube, basi download app moja inaitwa 5K Player. 5K Player. Andika tu, fungua Google, page ya Google ile, andika pale 5K Player, yani 5 alafu K Player. Usiache nafasi. 5K Player itakuja, i-download hiyo, isave kwenye laptop yako. Baada ya hapo copy link ya hii video, ipaste kwenye hiyo 5K Player, itai-download chap chap. After kwa umezipata hizi video, you can keep for yourself and for your family, for your brothers, sisters, you can share with them. This is all good with me. Nataka kuwasiliana mimi direct, you want to invite me for a seminar in your church or anywhere, na I accept seminars in your churches. Na mimi sichagui which church. You can ask me in Sabbath, you can ask me in Roman Catholic, I can go to Lutheran, I can go to Anglican, I can go to Pentecostal churches. Mimi sichagui. Yani mimi I'm not a denomination guy. Kwa hiyo unaweza kanialika tu, uwe na kanisa la dini, uwe na kanisa la kiroho, I will come. Na I'm not going to touch any part of your imani zenu kabisa. Mimi I deal with nini kimenileta hapo, kujenga msingi wa mahusiano na familia kiujumla. Namba yangu ya simu kama unaandika andika ni 0754 45 13 25, 0754 45 13 25. Asanteni sana na Mungu awabariki.